Moja ya matukio ya habari za michezo siku ya jana ambayo yaligonga vichwa vya habari pande zote za Afrika ni kuhusiana na mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Niger ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na Tanzania kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Simon Msuva ambaye alipewa pasi na Novatus Dismas na kuifanya Tanzania kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ushindi ambao ulikuwa ni muhimu sana kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa sababu ukizingatia alama ambazo walikuwa nazo zilikuwa ni sawa na timu ya taifa ya Uganda ambayo siku ya jana wao walipoteza wakiwa nyumbani goli 2-1 dhidi ya Algeria. Kwa hiyo kwa ushindi huu Algeria wanakuwa na pointi 15 akifuatiwa na Tanzania ambaye ana pointi 7, alafu watatu anakuwa ni timu ya taifa ya Uganda ambao ana pointi 4 na wa mwisho ni Niger ambaye ana pointi 2. Kama matokeo yataendelea kusalia hivyo hivyo na Tanzania pengine akapata sare kwenye mchezo unaokuja, basi akafikisha alama 8 atakuwa amefuzu kwenda kucheza AFCON. Lakini pia kama Uganda atashinda, Tanzania akawa amefungwa, nadhani itaangaliwa idadi ya magoli na head to head walivyokutana, nani anatakiwa kwenda. Lakini pia kwa Niger ni kama vile ameshaaga mashindano hayo. Sasa baada ya kukamilika kwa mchezo huo, kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Niger alimwambia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania kwamba wanakwenda kuwaachia Uganda ugenini ili waweze kushinda na waweze kufuzu kucheza AFCON pale Ivory Coast. Sasa ni kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana. Inakuwaje kocha kama huyo anasema maneno kama hayo ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kama vile si fair play. Sasa kitu ambacho kilimsababisha kocha huyo aweze kusema hivyo ni kile kitendo ambacho walikifanya ball boys wa Tanzania, ambapo walirusha mipira minne uwanjani wakati mchezo unaendelea, na wakati huo ukiangalia timu ya taifa ya Niger ikitafuta goli la kusawazisha, pengine wajinusuru hata wapate alama moja, alafu ball boys wakawa wamerusha mpira minne uwanjani na ikawa imesimamisha mpira kwa muda, lakini mwamuzi akawa amewafukuza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimsukuma kocha huyo akiwa na hasira kwamba aliamini kile kitendo ambacho amekifanya ball boys kurusha mipira mingi uwanjani ndio kiliwasababisha pengine wao kushindwa kupata goli la kusawazisha. Na kile kitendo ambacho kilizungumziwa sana, ukiangalia vyombo mbalimbali vya habari kama vile Canal waliripoti ile taarifa kwamba ball boys wamerusha mpira uwanjani na ni kitendo ambacho ni cha maajabu. Sasa wengi wameenda mbali zaidi ya kusema kuwa kwa sababu wamefanya watu kutoka Afrika Mashariki au watu weusi, ndio maana labda vyombo vya habari kama vile Canal ambapo kina promote sana mataifa yanayozungumza lugha ya Kifaransa, ndio maana wameripoti taarifa ile kwa upande wa ubaya. Lakini kile kitendo pia kilishawahi kufanywa na Algeria, especially kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Yanga walikuwa wanacheza na USM Alger, lakini ukiangalia ball boys wa USM Alger walikuwa wakirusha mipira minne mitano kipindi Yanga wanashambulia kutafuta goli la kushinda. Sasa ndio kitu ambacho kimewashangaza watu wengi zaidi, inakuwaje mataifa kama hayo yanakuwa yanaficha siri zao, lakini kwa sisi tunapofanya vile wanakuwa wanaripoti kwa ukubwa huo. Kwa hiyo kitu ambacho kimemshangaza pia kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ni kwamba ile kauli ambayo imetolewa na kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Niger kwamba wanakwenda kuwaachia Uganda, na ameishauri TFF kwamba kuandika malalamiko haya mapema na pengine kuyapeleka FIFA au CAF kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanazingatiwa. Endapo matokeo yote yatatokea mabaya kwenye mchezo ule, basi wataamini kwamba ni matokeo ambayo walikuwa wameyapanga timu ya taifa ya Niger. Wewe umepokeaje kile kitendo cha ball boys kurusha mipira minne uwanjani? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on post notification ili kuendelea kupata habari nyingine nyingi zaidi za kimichezo.